Akikabidhi tunzo za umahiri wa uandishi wa habari za takwimu za vitendo hivyo katika skuli ya Shah Mombasa, mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Salum Kassim Ali amesema uandishi huo uzingatie vigezo ili kuweza kuleta mabadiliko dhidi ya vitendo hivyo. Amesema kuwa takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa idadi ya vitendo vya udhalilishaji, hivyo waandishi wa habari wanawajibu kuendelea kuandika habari ambazo zitachangia kuinusuru jamii na tatizo hilo.
Bila ya TAMWA, bila ya waandishi wa habari, hali hii itaendelea. Nikuombeni sana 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 kuendeleza kuchapa kalamu zenu, kuendeleza kutumia karatasi zenu, kuendeleza kushirikiana na ofisi ya mtakwimu wa serikali, kuendeleza kupaza sauti juu ya eneo hili la udhalilishaji.
Katibu Mkuu Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji Mariam Juma Abdalla amesema wanawake wengi hushindwa kugombea nafasi za uongozi kutokana na kutokuwa na kipato cha kutosha na kuwataka kuitumia fursa ya mikopo kwa wajasiriamali.
Kwa tunapokuwa katika vikundi, basi tuna uwezo huo wa kuweza kupata ule mikopo. Fedha zile zinaendeleza nini? Biashara zetu, lakini vile vile zitatuongezea uwezo katika kwenda kupambana katika masuala hayo ya kuweza kuingia katika uchaguzi ili tuwe na sisi na nafasi nyingi.
Naye mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA Zanzibar, Dr. Mzuri Issa amesema tunzo hizo ni kushajihisha waandishi wengi zaidi kuandika habari za wanawake na uongozi ili kuipa jamii uelewa na kuondosha vitendo hivyo.
Kwa hiyo leo hii ni siku muhimu sana kwetu kama waandishi wa habari, na tunaamini kwamba masuala ya wanawake yatapata msukumo zaidi pindi habari za wanawake zikitoka sana kwenye vyombo vya habari, na baadhi yetu hapa wameonyesha njia kwamba wameweza kuandika habari, tena habari nzuri, tena habari za mafanikio kwa wanawake.
Mimi ni Usi Musa.